Mwanaharakati na mwigizaji maarufu wa filamu nchini Lulu Mapunda wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ametoa wito kwa wanaharakati wenzake walioko nje ya nchi kusitisha mipango na juhudi za kuhamasisha maandamano katika kipindi hiki muhimu cha kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Tanga, Lulu Mapunda alisisitiza kuwa jambo la msingi kwa sasa ni kuwapa nafasi Watanzania kushiriki kikamilifu katika zoezi la uchaguzi bila vuguvugu lolote la maandamano ambalo linaweza kusababisha taharuki na kuvuruga amani. Nawaomba wanaharakati wenzangu walioko nje ya nchi tusubiri uchaguzi upite kwanza. Tukishaona matokeo na hali ya kisiasa imetulia ndipo tufanye maandamano ya amani kudai katiba mpya na masuala mengine ya msingi, alisisitiza Mapunda. Lulu Mapunda alisisitiza kuwa uhai ni wa muhimu na kwamba athari za maandamano ya vurugu zitawaumiza wale waliobaki chini. Tukivunjwa miguu ni ndugu zetu watakaoshughulika na sisi, na tukiharibu nini tutafaidika nacho? Tutakao lia na kusaga meno ni sisi tuliopo hapa, alieleza, akiongeza kuwa wanaharakati wengi wa ndani wamekimbia kiasi kwamba waliobaki nchini na wanaosapoti Instagram ni wachache sana. Aliongeza kuwa ni muhimu kukumbuka kuwa kila chama kinataka dola na hata wale walio nje wangekuwa katika nafasi ya serikali wangeona mapungufu kama hayo. Mwigizaji huyo aliwataka wanaharakati wote waliokimbilia nje ya nchi mambo yakitulia baada ya uchaguzi warudi nyumbani kwa ajili ya kupigania mabadiliko wakiwa nchini. Tukitaka kuandamana kwa amani tuombe kibali, hata polisi watatulinda, lakini tupishe uchaguzi upite kwanza, kwani uchaguzi huo uliotangazwa awali, alisema na kuongeza kuwa polisi hawatakuwa tayari kuona vurugu zinakwamisha uchaguzi na sisi hatutafaidika kwa vurugu. Alimalizia kwa kukumbusha kuwa mabadiliko ya kweli hupatikana kwa njia ya kidemokrasia na kwamba kuna ahadi za mabadiliko zimetolewa na kama wao wataona kusubiri utekelezaji utachukua muda, basi ni vyema kuacha uchaguzi ufanyike na wanaharakati warejee nchini kufanya maandamano kwa utulivu. Mtazamaji wetu wa Neli TV, asante kwa kuendelea kutufuatilia. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Allow notification kwa ajili ya kupata taarifa zetu pindi tunapoweka taarifa mpya kwenye channel yetu ya Neli TV. Neli TV inakuletea mjumuiko wa taarifa mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Habari mbalimbali za kimichezo, matukio mbalimbali yanayotokea ndani ya jamii zetu na nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kutufuatilia ili uendelee kupata taarifa kemkem. Cha muhimu ni wewe kusubscribe chaneli yetu tafadhali, kutuwezesha sisi kuwa na morali ya kuendelea kukupa taarifa, kukuhabarisha wewe mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu wa Neli TV. Niliyekuandalia na kusomea taarifa hii ni mimi Sport Lady Queen Lizi. Hadi wakati mwingine, bye bye.